Muone. So walikuwa na matarajio kuhusu nani? Yesu Kristo kama mfalme wao kwenda kuwapeleka vitani ili wapewe utawala wao, Warumi waondoke kwao, wapikane vita wawafukuze. So habari ya kufa na kufufuka haikuwahi waingia akilini. Habari ya Yesu kuambia naenda kufa nifufuke haikuwa inaingia kwenye akili zao. Na hii ndio inatupa wasi kabisa kwamba hata Yesu alipofufuka hawakuamini katika hilo. Hawakuamini kwamba Kristo amefufuka. Ilibidi Kristo awadhibitishie kwa maandiko mengi kwamba ni yeye aliyekuwa na wao. Mimi ndio nilikuwa tu na nyinyi na mimi ndio nimerudi. Tuko pamoja? Glory to God. So habari ya Kristo kufa na kufufuka haikuingia kwenye akili zao. Walipopata ufunuo kwa maandiko kwamba Yesu ni Masihi ambaye alitafsiriwa, alafu wanasikia statement ya kwenda Yerusalemu, afe huko Yerusalemu. Wakasema hii hapana, hii hatukubali. Kama tu kuna mtu mmoja alikuwa anasema kwamba nitazingira ikulu, niweke mitego kila mahali ili kwamba asipenye mtu fulani. So aliyekuwa anasuiliwa ndiye alifanya nini? Aliingia bila tena kustruggle. Sasa Yesu endi Yerusalemu. Ndio Petro anaingilia, anamleta kando, anamkemea na kumwambia wewe mambo ya kufa wachana na hiyo. Tutapikana vita mpaka hakuna mtu atakugusa wewe. Luke chapter 24:44 inasemaje? Luke chapter 24:44.
Luka 24 mstari wa 44. Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nao,
Hapa ni Yesu amefufuka akitamka maneno haya.
ya kwamba ni lazima yatimizwe yote
Sana inatuonyesha Yesu alipokuwa mwilini alikuwa akiwaambia kuhusu mauti yake na ufufuo wake. Iliwafadhaisha kwenye mioyo yao na ikawakosesha usingizi kabisa.
niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Na ukisoma 25, Luke 24:25 mpaka 27 inazungumzia kwamba akaanza kutoka manabii akizungumzia mambo yaliyomhusu yeye, kuteswa kwake, kufa kwake na kufufuka kwake. Haleluya. So alikuwa amewaelezea kabla ya ufufuo wake. Turudi kwenye John chapter 1, John chapter 14, 1 na 2. Aliwaambia anaposema msifadhaike, John chapter 14 1 mpaka 2, anapowaambia msifadhaike manake msiwe na shaka. Msiwe na shaka ya mauti yake. Wasiwe na shaka na mauti yake. Naenda kufa, hiyo ilisiwachalishe. Hiyo isiwe mashaka, isiwapatie mashaka. Msifadhaike kwa sababu nimesema naenda kufa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Bwana waja wewe kwa na amani tafadhali. Hata mimi niko hapa strong, lakini niko strong. So mtu asininukuu vibaya. Nimesema niko strong tena niko. Mimi najua kwenye umewasa ni sawa. Au nataka nilie? Nitetemeke. Niliwaambia asubuhi leo kuna watu wana furaha, wengine hawana. Lakini kaambia wale ambao hawana furaha wasi off. Tuko pamoja eh? So, hebu soma KJV number 2.
Anasema hivi, John chapter 14 verse 2. Anasema, "In my Father's house."
In my father's house. Nyumbani mwa?
Baba.
Nyumbani mwa?
Baba.
Hiyo namba Verse 2 ya nyumbani mwa baba yangu, in my father's house.
Verse 2.
Nyumbani mwa baba yangu muna
Sema are many mansions.
Haya neno mansion. So anasema hapa kulingana na hii, nyumbani mwa baba muna nini? Mansion, si ndio? Kumbuka, wewe unajua mansion? Ha? Unajua mansion? Amesema, hebu soma tena number 2.
Anasema in my father's house.
In my father's ngoja. In my father's house.
House.
Si ndio? House. Anasema kuna mansion ndani ya nyumbani mwa baba kuna. Sasa unajua shida tukichukulia hivyo. Kumbuka mansion ni yale machumba makuu ambapo hayafai kuwa ndani ya nyumba. Unapata vizuri? Mansion ni machumba makubwa sana, hayawezi yakatoshea ndani ya nyumba.
In fact, kuna manyumba mingi ndani ya mansion.
Very good. Ameshamaliza. Manyumba mingi yako ndani ya mansion.
You know, pia, I think ilikuwa back in 2015.
Yeah.
Kuna pastor mwenye alisema kwamba hiyo statement haikuandikwa vizuri. Akifundisha akaibadilisha. Akasema ya kwamba inafaa ikuwe ya kwamba in my father's mansion and many houses.
Yeah.
Na akafundisha akaibadilisha hivyo. Akasema iliandikwa vibaya.
Kulingana maana inasema ndani ya nyumba ya baba ndio kuna nini? Mansion. Na mansion ni majengo ambayo ni makubwa, ambapo ndani ya hayo majengo ndio utapata kuna vyumba ama manyumba ndani. Haleluya. So hii inatupa kuonyesha kwamba hii haingii akilini. Kama tukiangalia physically, si ndio? Haingii akilini. Maana yake hawezi kuwa anamaanisha hivyo, si ndio? Haiwezi kuwa anamaanisha direct vile imeandikwa. Hilo andiko linahitaji fasiri. Tuko pamoja? Linahitaji lifasiriwe. Anaposema house katika anaposema hivi nyumbani mwa baba, Hebu soma ya Kiingereza.
Anasema in my father's house.
Hilo neno house, in my father's house, anaongelea familia.
House.
In my father's house anaongelea familia. Anaongelea a family. Hazungumzii nyumba moja hivi. Hazungumzii nyumba moja kama ni kanyumba nyumbani, nyumba ya baba, no. Anasema house, anazungumzia family. Family kama vile tuko hapa tunaitwa nyumba ya Aki jameni, sinaomba tu mnisikilize kidogo. Nasema neno house anaongelea nini? A family, not kanyumba kamoja individual. Anazungumzia family. Ndani ya familia ya Mungu. Haleluya. Ni ndani ya nini? So house anaongelea familia. Anachosema ni katika familia ya baba yangu kuna makao mengi. Katika familia ya baba yangu kuna makao mengi. Kwenye familia ya baba. Ndani ya familia ya baba kunapatikana makao mengi. Kuna makao mengi katika familia ya baba. Katika familia ya baba yangu kuna makao mengi. So anaposema naenda, ni namba 2 verse 3. Basi mimi nikienda. So anapozungumzia kwenda kwake, manake kwenda kwake ni kurudi kwake. Kwenda kwake ni kurudi kwake. Kwenda kwake ni kurudi kwake.
Kuja kwake ama au kuja kwake katika muktadha huo, kwenye muktadha huu tunaosoma, anaposema mimi nikienda, so kwenda kwake ndio kuja kwake kwetu, ndio kurudi kwake, ndio kurudi kwake kwenye muktadha huo, si kila mahali. Kwenda kwake, kumbuka, ni kwa ajili yao wale ambao alikuwa anaongea na wao. Maana kwenda kwake ni kwa ajili ya wale ambao alikuwa anawaelezea wakati huo. Kwenda kwake ni kwa ajili yao. Kumbuka anawaambia msifadhaike. Kumaanisha ninapoenda ndio nitakuwa narudi kwenu. Maana nisipoenda sitakuja kwenu.
Kama wewe unafadhaika sasa hivi anatoka, lakini anakuambia usifadhaike. Kwenda kwangu ndio kuletea pesa bank. So usikuwe na wasi.
Yaani nikikaa na wewe hapa upati kitu.
Yeye nikikaa na wewe hapa pesa zitapatikana kwa sababu bank inaweza fungwa.
Yeah.
Kuna statement.
Ndio hiyo.
So anakupea hiyo mfadhaiko inatoka.
Kwenda kwake ni kwa ajili ya, andika hili. Kwenda kwake ni kwa ajili ya kufanya mazingira ya kukaa nao yawe sawa. Kwenda kwake ni kwa ajili ya kuandaa, ni ya kufanya mazingira. Kwenda kwake ni kwa ajili ya kufanya mazingira ya kukaa nao yawe sawa. Mazingira ya wao kuwa pamoja na Kristo yawe sawa. Asipoenda hatafanya mazingira ya kukaa naye pamoja iwe sawa. So kwenda kwake ni kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kukaa na wao pamoja, ya wao kuwa pamoja na yeye. Kwenda kwake ni kwa ajili ya kufanya mazingira ya kukaa nao yawe sawa. So Yesu kwa dhabihu yake ameandaa mioyo ya wanadamu kuweza kufaa kwa kukaliwa. Yesu Kristo kupitia dhabihu yake, Yesu kwa dhabihu yake ameandaa mioyo ya wanadamu kuweza kufaa kwa kukaliwa. Dhabihu ya Yesu imetengeneza, imeandaa mioyo ya wanadamu kufaa kwa ajili ya kukaliwa. Tunapokuweko hapa, dhabihu ya Yesu imetuandaa, imeandaa, imetengeneza mazingira, mioyo yetu imeandaliwa mahali pa Yesu kuweza kukaa, ama mahali pa sisi kukaa pamoja naye. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. So mtu akikuuliza mmeketishwa pamoja na Kristo, unasemaje? Eh?
Ndio.
Ndio, wapi?
Juu sana.
Juu sana ni wapi?
Ndani.
Ndani ya mwami? Very good. Yes, yani challenge, mtu akisema juu sana unasikia ukimuuliza wapi? Juu sana. Juu, tumekaa huko juu. Wale wanasema acha tuache hiyo. Anyway, sawa tu. Katika ufufuo wake baada ya kazi. Katika ufufuo wake baada ya kazi. Sasa Yesu Kristo anaweza kukaa ndani ya mioyo ya watu. Katika ufufuo wake baada ya kazi. Baada ya kazi hiyo anaweza sasa kukaa ndani ya mioyo ya watu. Unajua kufa ni mateso, hayo mateso ya Yesu, kufa msalabani, maneno hayo yote ni kazi. Alikuwa kwenye mission. Tuko pamoja? Hawa wanamuua lakini ako mission, ako kazi. Tuko pamoja? Hello. Na usema Yesu mateso yake. Hebu niulize, Yesu amesaliwa duniani kwa lengo, si ndio? Tulisemaje? Kwa nini Yesu alikuja? Alikuja duniani?
Ili afe kwa ajili ya dhambi na
Alikuja afe kwa ajili ya dhambi ya ha?
ili afe kwa ajili ya dhambi na watu
Dhambi na kufanya nini?
kupokea ubatizo wa
Na kubatiza kwa Roho Mtakatifu. So tunaweza tukasema mission ya Yesu ilianza wakati alifanyaje?
Kivaa mwili.
Alivaa mwili. So kuvaa mwili wenyewe ni mateso. Amevaa mwili mdhaifu, mwili wa kibinadamu unaopatikana na mauti, mwili wa mateso. Tuko pamoja? Hello. Bwana Yesu asifiwe. Unamwona hata ha? So Yesu akiwa duniani mtoto hakuishi kiholela holela. Wewe ni mtu amekuja mission. Haleluya. Mnajua Yesu alivaa mwili, hakuzaliwa na baba. Hakuzaliwa na baba wa damu na nyama, si ndio? Yesu kuzaliwa na Maria ni kuvaa nini jameni? Mungu kumzaa Kristo ni katika ufufuo wake. Lakini Yesu kuja kwenye tumbo la Maria ni Mungu kuvaa mwili wa kibinadamu. Na anakuja with a mission. Anajua nini na lengo lake ni nini. Si tuko pamoja? Kusudi lake la kutoka mwanzo halingekamilika kama angefanya hivyo. So Yesu kuja kwenye tumbo la Maria ni kukamilisha maandiko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alizaliwa na Mungu wakati gani?
Kwenye ufufuo.
Kwenye ufufuo. So tumbo la Mungu ni ufufuo jameni, kaburi. Ha? Yesu alikaa. So mimba ya Yesu, mimba ya Mungu haikuchukua siku 9, miezi 9.
Ilikuwa siku 3.
Biblia imesema ah. Kwa hiyo Yesu alikaa siku ngapi kaburini? Eh? Eh? Mimba yake kwani ilichukua siku ngapi? Maandiko yanatufundisha kwamba Mungu amemzaa Kristo wakati Kristo amefufuka. Haleluya. Ndio sababu ndio hapo Yesu Kristo anafanyika kuwa mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Manake amefufuka kutoka kwa wafu. Mungu amemzaa. Ukisoma Matendo ya Mitume imezungumzia kitu kama hicho. So tumbo la Mungu si mwanadamu. Eh? Ha? So Maria kumzaa Yesu ni Mungu kuzaa. Alilala na Maria ndotoni. Aingia akilini, si ndio? Good. Lakini kwa sababu ya ratiba ambayo iko mwanadamu anamaliza 9 months, si ndio? So ilibidi Yesu akae 9 months kwenye tumbo la Maria. Hiyo ni ya kibinadamu sasa, lakini si ya Mungu. Maria alisikia uchungu akienda kujifungua.
Ndio.
Good. Kusikia uchungu ukijifungua ni dhambi? Ni nature, si ndio?
Ni ubinadamu.
Ubinadamu. Imekaa sawa? Sasa ukienda kujifungua usianze kusema baba hii niepusha nalo. Unajua ni raha wakati mama anapitia labor pain. Maana si ndio njia.
Hallelujah. Amen.
Sasa wewe unataka usipitie, usipopitia je? Usipopitia utaenda wapi?
Ni hekima ya Mungu.
Yes, ni hekima ya Mungu unapopitia labor. Sasa pasipo ile labor pain, ni wapi next? Sio afadhali upitie wapi?
Leba.
Alafu sasa.
Hekima ya Mungu.
Yes. Sasa kuna furaha wakati mama anapitia labor, na ukitaka kujua ni furaha my friend, ndio sababu utakusunguka kwako kote kabisa unasemanga hapa huyu mama hawezi taka tena mambo kama haya. Hii ndio ya mwisho. Lakini unakuta mama ana watoto wangapi? Hebu watoto 10. Kwa nini ya kwanza tu peke yake haikukatisha tamaa? Bana, nimeshaikaa tu na akili yangu mzuri nikakaa nikajiuliza namna mama anazunguka. Akikuona mwanaume anaweza kula na meno saa hiyo. Mpaka unasema raundi hii mambo imeishia hapa. Hata wewe mwanaume unaweza sema we kile nimeona, wacha tu hii mambo tuachiange hapa. Lakini
Lakini hata sio wanadamu pekee, hadi wanyama pia.
hata wanyama wanapitia wembe ule ule.
Unajua mnyama anasungukanga? Ng'ombe anazunguka, anaamuka, analala, mpaka unamhurumia ng'ombe. Lakini ndio raha kabisa, hekima ya Mungu imekaa pale. Hapa pakwepeki.
Hallelujah.
Na ukitaka kujua pia ni raha, wakati mama ako karibu kwenda kujifungua, anakuwa na matarajio kweli. Anaandaa kila kitu. Anasema nimeanza kusikia dalili.
Bwana asifiwe.
Na we prophesy wakati wa Matthew. Mtoto wa kwanza ajifungue, mama anajifungua yeye akiweko hapo. Alafu madaktari ni wazuri, wanakuambia tu njoo msukue hapa kwa mgongo. Saa hiyo unasukua, akikuangalia anakuambia iwe hii mambo wewe ndio umesababisha hiyo.
Hadi sio wazuri bana. Yetu ni amen.
Kila siku tuombe tunasema Bwana Yesu asifiwe.
Ashukuriwe Bwana. Lakini wamama wanahitaji kongole. Si ni kweli? Tunawapa kongole kabisa.
Na heshima pia.
Wanastahili heshima kabisa. Kabisa. We agree. Kabisa.
Mama ni wangu.
Mnahitaji kupewa heshima ya kiwango cha juu.
Wanawake bomba.
Wanawake bomba. Yaani unasalia mtu watoto watano. Unajua saa ile wewe unaumia, jamaa ako mtaani anazunguka anakula. Yaski. Kwanza mababa wale walikuwa wanakaa Nairobi, wa mama wanakaa nyumbani. Yaani anaambiwa tu mgeni amekuja. Anasema hallelujah, hallelujah.
Hiyo uchungu ni raha. Mtu kama anasikia uchungu, hawezi jua kama anaenda kujifungua.
Yeah, very good. Hati kana kuja kuja tu bila uchungu. Unasikia kanashuka.
Hata huwezi enda.
Na usikie kitu. Ai, hapa kuna shaka hapa. Wanawake wa Israeli wakati waliambiwa kwamba watoto wakizaliwa wa kiume wauliwe, wakunga wakasema tukienda tunakuta wameshazaa. Haina maana kwamba wako wanasikia uchungu. Walikuwa wanasikia tu uchungu kama wengine. Na pia hawa wakunga wa Kimisri si kwamba hawakuweko. Hawa walikuwa wameamini Mungu wa Israeli. So walikuwa wanaona kabisa, wanashuhudia, lakini hawataki kukubaliana na amri ya mfalme. So walitanganya. Walikuwa wanatumia uongo kwa mfalme. Hello. Amen. Bwana amekubariki sana. Glory to God.
Amen.
So sisi tuachie hapo. Tulikuwa mioyo ya wanadamu. Tutakuja na part what? Part 3D. Part 3D. Ni part 3D. Ashukuriwe Bwana kwamba tukirudi
3 ama ni 4? 3D ama ni 4?
Part 3D. So hii ilikuwa part 3C. Part 3D. Ashukuriwe Mungu kwamba tukirudi tutakuwa fresh. Sababu sasa najua kwenye mko. Tutakuwa fresh kwa sababu tukirudi tutakuwa tukichambua kitabu kingine, tutakuwa tukichambua kitabu kingine kidogo ambacho pia kimeleta shida duniani. Kitabu cha Mathayo 24. Tuko pamoja? Mwenye kitabu atakuweko hapa pia akiwa ameketi. Hicho kitabu chako kimetufuruka sana. So tutakuwa tunaangalia pia kitabu cha Mathayo, tuangalie pole pole, alafu utashangaa sana mambo ambayo yametumika kuwatishia watu katika kitabu hicho pia hayapo kabisa. Na utabaki na amani milele. Amen. So tutarudi Jumapili, tutakuwa tukifika pale na kuangalia Mambo ya hekalu kupomolewa, mambo ya dhiki kuu, mambo kama hayo tutakuwa tukiangalia tujue nani waliambiwa na mambo hayo walipitia. Kuna wakati mwingine Biblia inasema mtu mmoja atakuwa kitandani, mmoja anachukuliwa, mwingine anawachwa, wengine wako njiani, mmoja anachukuliwa, mwingine wanasiaka, mmoja anachukuliwa, mwingine anapaki. Tutakuwa tukiangalia mambo hayo ina maana gani wakati ule. Haleluya. Ili upate ufahamu mzuri, maana maandiko kama hayo pia ndio imetumiwa kwa ajili ya unyakuo. Wanatumia maandiko ya watu wawili wako nini kisiaki, wanasiaka, achukuliwa mmoja, anyakuliwa mmoja, mwingine aachwa. So yametumika kama ati mmoja ananyakuliwa, mwingine anawachwa. Tukaambiwa utakuwa mnasiaka tu, mmoja ananyakuliwa, wewe unajikuta umepaki. Kweli na inatisha kabisa, lakini tuko mahali pazuri, tunajifunza vizuri. Amen. Tusimame. Mokani alikuwepo kwa hii nyumba, alienda wapi? Mokani hakuja leo? Alikuja lini?
Alikuwa kesha.
Hata nimeambia ile Moka, nimemaliza maji. Nimeuliza Moka ile alienda wapi?